Nimtende mema kwa ajili ya Yonathani rafiki yangu. Mfalme Daudi kauliza swali hilo kwa watumishi wake, kunaye mmoja asiyejiweza, ni kiwete, mlemavu asiyefaa, mleteni mbele zangu, nile naye kwenye meza yangu ya kifalme. Mefiboshethi mdharauliwa akapata hadhi tena. Kunaye yeyote kwenye familia ya Saulo nimtende mema kwa ajili ya Yonathani rafiki yangu. Mfalme Daudi kauliza swali hilo kwa watumishi wake, kunaye mmoja asiyejiweza, ni kiwete, mlemavu asiyefaa, mleteni mbele zangu, nile naye kwenye meza yangu ya kifalme. Mefiboshethi mdharauliwa akapata hadhi tena. Alipofika mbele ya Daudi kawa na woga huku akitetemeka. Daudi kamwambia, usiwe na hofu, mimi sina mabaya kwako, bali nasema uwe mjasiri, nimekukumbuka kwa sababu ya urafiki ulodumu kati yangu naye babako Yonathani. Yesu akumbukapo pendo lake alotuonyesha msalabani, atuita twende zizi lake, tufanye urafiki, tuwe wanawake tena. Alipofika mbele ya Daudi kawa na woga huku akitetemeka. Daudi kamwambia, usiwe na hofu, mimi sina mabaya kwako, bali nasema uwe mjasiri, nimekukumbuka kwa sababu ya urafiki ulodumu kati yangu naye babako Yonathani. Yesu akumbukapo pendo lake alotuonyesha msalabani, atuita twende zizi lake, tufanye urafiki, tuwe wanawake tena. Kunaye yeyote aitwaye kwa jina langu mateka wa shetani, ili niweze kumpa uhuru daima. Mwokozi Yesu awauliza wanawake aliyowafilia, kunaye mmoja akirie kuwa mpotevu? Yesu ni mwenye huruma, tena alikwisha shinda dhambi, katuandalia meza yake ya kifalme. Sisi tulio watumwa wa mwovu tumepata hadhi tena. Kunaye yeyote aitwaye kwa jina langu mateka wa shetani, ili niweze kumpa uhuru daima. Mwokozi Yesu awauliza wanawake aliyowafilia, kunaye mmoja akirie kuwa mpotevu? Yesu ni mwenye huruma, tena alikwisha shinda dhambi, katuandalia meza yake ya kifalme. Sisi tulio watumwa wa mwovu tumepata hadhi tena. Alipofika mbele ya Daudi kawa na woga huku akitetemeka. Daudi kamwambia, usiwe na hofu, mimi sina mabaya kwako, bali nasema uwe mjasiri, nimekukumbuka kwa sababu ya urafiki ulodumu kati yangu naye babako Yonathani. Yesu akumbukapo pendo lake alotuonyesha msalabani, atuita twende zizi lake, tufanye urafiki, tuwe wanawake tena. Alipofika mbele ya Daudi kawa na woga huku Tetemeka. Daudi kamwambia, usiwe na hofu, mimi sina mabaya kwako, bali nasema uwe mjasiri, nimekukumbuka kwa sababu ya urafiki ulodumu kati yangu naye babako Yonathani. Yesu akumbukapo pendo lake alotuonyesha msalabani, atuita twende zizi lake, tufanye urafiki, tuwe wanawake tena. Alipofika mbele ya Daudi kawa na woga huku akitetemeka. Daudi kamwambia, usiwe na hofu.